Hizi watu wanafanya kiki za makusudi ili watajwe, halafu wao maarufu. Umaarufu unatafuta kwa shida. Hichi kipindi wachungaji wameharibika. Angalia makanisa ya Kipentekosti yanavyobeguka. Angalia wachungaji wanagombana zaka, kila mtu anagombania sadaka. Hichi ni kipindi kinahitaji umjue Mungu private, yani mjue Mungu self, wewe mwenyewe binafsi, mjue Mungu bila kutegemea mtu yoyote. Mungu anaambia Ezekieli, simama kwa miguu yako. Ni kipindi ambacho wachungaji wengi wameingia tamaa za fedha, wanahubiri wapate fedha, wanahubiri waonyeshe mafanikio. Ndio maana wengine wamejaribu kuzimu, imejaribu kuinua wachungaji feki, iwape magari, iwape mali, iwape kila kitu, ili washirika wao waone kama mchungaji wetu ana fedha, mchungaji wetu kafanikiwa. Kumbe ni uongo wa shetani kukuvuta uendelee kutoa. Hao ni wachungaji wa mshahara, achana nao. Cha msingi mjue sana Mungu, mshike huyo, uwe na amani. Mtu yote asiyosoma shule akikutana mwenye elimu atapigwa tu, kwa sababu hana elimu. Ila ukiwa na elimu ya Mungu tu ya mbinguni, mambo yote kwako yanapita kama maji. Ukisikia nabii mtume unasema unamsikiliza, ukigundua muongo mkatae. Na hichi kipindi sio kipindi cha kutaka. Unajua wachungaji saizi au wainjilisti, acheni kuhubiri kwa kuwataja majina, sio mitume, manabii. Hapana. Mtu anajua nikiongea mimi ni nabii, afanye upumbavu, hata akichukua mavi aanze kuwalisha watu, watu watakula, na wale watu wanalipwa hela ili wale yale mavi. Halafu mwisho anaambia sasa, sikiliza, hapo ni zuga. Nyinyi mtaanza kumpost yeye, jamaa, kuna nabii ameinuka analisha watu kinyesi, mwenzio ndio anakuwa maarufu, jina amelipata. Atapotea kipindi fulani, baadaye anavyorudi kanisa limejaa. Ni ujinga ujinga tu. Ndio maana angalia waimbaji wanavaa sketi, anatembea hata barabarani na sketi tu, ili tafuta tu maarufu. Ndio maana wachungaji saizi imefika mahala wameshindwa kuwa wainjilisti, kuwatuma wainjilisti wakahubiri makanisa yajae, eti wanaita waigizaji wakina Matumaini sijui wakina Kiwewe. Hata hao nimewataja, nimekosea sana. Sikutamani kuwataja mimi watu majina yao wanavyohubiri saizi, kwa sababu ukiwataja kuna watu wanakuwa maarufu kupitia wewe. Nafahamu wanatafuta umaarufu. Ndio maana tukisema tutafute kiki, mbona kiki tunaziweza, tunaziweza sana kiki. Ai, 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 ai. Yaani mimi kwenye kutafuta kiki sidhani kama kuna mtu ananishinda. Kulikuwa wanakuja wakina hawa waimbaji wa Bongo Flava, sitaki saizi kuwataja. Walikuwa wanakuja kwenye maklabu ambao mkoa nimezaliwa mimi. Tulikuwa tunaitwa kwenye stage kucheza mziki. Mshindi wa kwanza anapokea shilingi 50,000 na kreti za bia. Hakuna aliyewahi nishinda. Naongea ukweli, hakuna aliyewahi nishinda. Humu mtandaoni naongea kwa sababu watu wananifahamu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Wanajua nilikotoka. Ndio maana wanatumaga comment, wananishangaa tu, wananijua. Nime klabu mimi hakuna aliyewahi nishinda pale Njombe Vegas. Hakuna aliyewahi nishinda. Wasanii wakubwa kile wanakuja kuimba pale mbali mbali. Jamaa tunataka mshindi wa kwanza mkoani, hakuna aliyewahi nishinda mimi kudance, hayupo. Hapo unavyoona nacheza cheza hizi nyimbo mtandaoni za neno za gospel, najaribu kupunguza nisije nikazama kwenye mambo ya kujikuta nimeingia kwenye stage za kidunia. Lakini mimi nilikuwa ni dansa mzuri, nina shuhuda kubwa. Hey, wanaonifahamu wananifahamu tu, lakini sitaki kujitambulisha sana, nachotaka nizungumze kikubwa. Yesu anakuita, njoo kijana, njoo mama, njoo baba, twende tukapambane, tukahubiri kwa uchungu kama Elia alivyohubiri kwa uchungu. Alisema nimeona wivu kwa ajili ya Bwana wangu, akajiombea mpaka roho yake ife. Yani bora tufe, lakini sio tumwache Yesu. Ni hatari kubwa iko mbele ndugu yangu. Kuokoka ni kuona hatari. Njoo tupambane, tunahubiri kwa hasira. Shetani ameua kakangu mimi naye mpenda, amepoteza ndugu zangu, amepoteza marafiki zangu, wengine ni mateja, wengine ni vichaa, wengine wamekufa, wameoza huko na uchungu, kwa sababu sina rafiki kwa sasa. Sina rafiki mimi, sina rafiki. Nilionaye ni Yesu tu. Wengi wamepotea, wengine wamekufa nao wapenda. Shetani nimwangalie kama nani. Oh, natamani kufika mbali na nitaanzisha vijijini, nitakwenda mpaka vijijini. Ngoja ninunue vifaa vya kazi hivi nilivyo, naendelea hapa hapa, nitakwenda mbali zaidi.